Wangapi wamebarikiwa? Hiyo mikono inaonyesha kabisa tumekula. Sasa tunakwenda kufanya maagano, kisha tunafanya maombi ili Mungu amalizie kujibu maombi yetu yaliyobaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maagano tunayoyafanya tunapoingia katika maombi ni agano lako wewe na Mungu. Ndio maana mimi nitasema kwa nafsi yangu na wewe unasema kwa nafsi yako. Tuliokuwepo tulikuwa tunajua tuna recite, lakini haya ni maombi ya moja kwa moja kwa nani? Kwa hiyo hicho unachokisema, kwa wale ambao sasa wanahitaji kuingia katika maombi, tunaomba sasa wawe serious, wasisinzie, waingie ndani. Tunaanza sasa katika shughuli ya kumwomba Mungu amalize yaliyosalia katika maisha yetu. Sasa ninaomba upate muda wa kutafakari wakati unaposema maneno haya. Angalia hapo kwenye kiambaza, alafu soma unachokiona kwa sauti za kuendana, lakini sauti ya maombi na kumaanisha hicho unachokiomba utakitenda. E Yesu, E Yesu, Baba, unafahamu. Asante Bwana, tusamehe. Agano la kwanza, wangapi wanamuomba Mungu awatumie shambani mwake? Hilo ni agano la kwanza tunapokwenda kwenye maombi. Mpendwa, Pastor ameita hapa zaidi ya saa nzima. Wangapi wameitika kwa niaba ya Yesu? Mimi hapa Bwana, endelea. Yule mfanyakazi anayekufanyia kazi nyumbani kwako, kazini kwako, unapaswa umchukue umpeleke kwa Yesu. Rafiki zako, watoto wako, jamaa zako, kwa sababu hao watakuwa ni kikwazo kikubwa cha wewe kwenda mbinguni. Tafadhali hebu rudia. Wangapi wanakubali kutumiwa shambani mwa Bwana? Sasa tunaingia katika maombi. Tunaomba watu saba. Sasa watu sita, pastor atakuwa wa saba. Ninahitaji makuhani saba wa kujitolea. Maombi yawe mafupi, nenda kwenye point ambayo utakuwa mfano mwombaji namba 1. Naomba waje sasa hapa, sitaki kuhamasisha. Kama hauji nitajua hata uko nyumbani kwako huwa huombi, kwa sababu hii ni fursa. Unapofua nguo na wewe unatakasika, ukiombea wengine na wewe moyo wako unasafisika. Sasa ninaomba watu sita chap chap. Mfano, mwombaji wa kwanza ataomba kwa ajili ya msamaha. Maneno matatu manne yanatosha kwa sababu unawakilisha. Mwombaji wa pili ataomba kwa ahadi, ataomba kwamba ahadi kwamba Mungu hujibu maombi. Nahitaji watu sita tu. Na hawa leo ukimweka pastor kuwa wa saba, ni wale waliopiga tarumbeta Yeriko ikadondoka. Ndio kazi yenu mnakuja kufanya hapa. Naomba mjipange hapo kwenye ngazi ya kwanza. Sita tu, msizidi.
Sasa mwangalie bila mmoja. Turudi kwenye mwombaji namba 1.
Sasa hebu geukieni huko.
Sogea hivi ili uweze kuona. So, msiwakinge hao huko nao wanatakiwa waone. Naomba msogee huku hivi. Makasika. Ili wa, okay. Mwombaji wa kwanza utakuwa ni wewe hapo. Unaomba ahadi kwamba Mungu ajibu maombi yetu. Ha? Okay. Na mwombaji namba 1, ahadi za msamaha, kwa sababu hatuwezi kusamehewa kama hatusamehi wengine. Na fungu linapatikana Marko hapo, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mimi nimeshajielekeza katika kusamehe, na wewe jielekeze ili usamehewe. Wewe utaomba kwa ajili ya msamaha. Maombi mafupi sana. Mwombaji namba 2, omba Mungu ajibu maombi yetu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa yenu.
Basi kwa heshima na kicho tufunge macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu uishiye mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na kukubali tena tuje mbele zako tukikuabudu. Masaa na wakati huu tunakuja mbele zako tukijinyenyekeza kwako, tukiomba msamaha makosa yetu tuliyokosea. Hebu kila mtu na kwa nafsi yake, tunapokuwa tunaleta mizigo yetu mikononi mwako, dhambi zetu mikononi mwako, na ukaweza kutusamehe Baba, kwa kuwa uliahidi ya kwamba tutakapowasamehe wenzetu waliotukosea, nasi utaweza kutusamehe. Asubuhi ya leo tunapokuwa tumewasamehe wenzetu, asante kwa kuwa unaenda kutusamehe pia nasi makosa yetu, na asante pia kwa kuwa umeweza kutusamehe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Mungu Baba, tunasema asante.